Hii sisi ndo hatujashtuka tu lakini huu mtandao uko zamani huu, sisi tunabakia kulaumu watu hawa mashehe wetu wengine na hao kina Kiringo kweli, lakini huu ni mtandao umekuja makusudi ili kutuharibia hawa watoto na nini, kwa sababu ukichunguza watu sasa hivi wamechoka, ndio maana ukaona vitabu hivyo, hayo mabedshiti manini vyote vinatoka nje, siri hizo kwamba watu sasa hivi wameshaona tunaharibikiwa sana. Shafahamu kama Dar es Salaam, tizama kulikuwa hakuna mahanisi, sasa hivi ndio tele kuliko Unguja. Shanifahamu. Zamani sisi tulikuwa tunasema labda huko Malindi, sijui labda kuna watu walikuwa wanatuambia mashairi shairi sijui nini, watu wa Kiarabu mashehe, lakini uongo. Hii ipo. Kuna mmoja mimi ndo nakwambia huyo nyumbani huyo Mari anaambiwa apeleke kwenye, kuna NGOs, kuna ndege maksudi inakuja hiyo inafikia mjini huko Shangani na inatua watu. Kwanza kuna ndege maksudi inaleta mabasha na mahanisi kutoka nje, wanakuja kuhamasisha mashamba huko watu wanakwenda. Ndio kwa watoto wetu siku hizi huwaoni mjini, wanaelekea huko nasikia. Hao hao wanakuja. Ndio huyo Omari juzi aliniambia kwamba wameitwa, wanaambua wapeleke. Kila mtu akipeleka hanisi mmoja anapewa $10 sijui au dola au 10,000. Kwa hivyo huyo kaja siku hiyo kaupura, ndio namuuliza unatoka wapi, ananiambia ndio natoka huko leo NGOs yetu imekuja. Kwa hivyo ndio tumetoka huko, wanakuwa wanapewa mpaka misaada, wanapewa mabomba. Kuna daktari maalumu hospitali anawapiga mabomba kwa ajili ya kuwasafisha. Yaani hii sasa hivi tuombe husnul khatima tu, maana watoto wetu namsikia nani mie? Mie bwana mtu hawai kuni nini, lakini uongo. Wanaitwa pembeni na wakubwa, wanapewa lecture, wanajikubalisha watoto wetu ambao wameapa hawatoingia katika hayo mambo, wanajikubalisha. Unakuta watoto wetu wote mahanisi. Astaghfirullah, nasikia hata hao waume zetu wengine wasiotaka kazi wanaingia katika hiyo mitandao kwa sababu mapesa mengi wanapewa. Nakwambia wewe, ananiambia mimi leo nimepeleka vichwa vitatu, nimepata $30 hapa mzuri. Namwambia ndio nyie mnoharibu, mnachukua watoto wa watu mitaani mkipeleka. Anasema hata mbona huu madam wamo tu wengi, lakini ndo hawajulikani. Sie tena tunaowajua wenyewe tunajuana, ndo tunawapeleka. Haya, tutavuka hapo, tutavuka sisi ya Rabbi salama, Mungu atujalie tuvuke. Tusalini, tuombeni sana, tunyanyukeni usiku, tusione tabu, hususan huu mwezi saa 8 tukutanyike, tunyanyuke na famili zenu, rakaa mbili za kunuia, hasa Mwenyezi Mungu auondoe huu hasidi, manake tutakuwa hatuna kweli. Tutashtukia wabunge, marais wote mabaradhuli. Maneno ya yule kijana aliosimama safari ile. Tujitahidini hivyo, tusifanye maskhara, hii aibu, kwa sababu sasa hivi imekuwa hili jambo kama la kawaida. Unajua sasa hivi ukikaa na khanisi sio kama zamani vile anatengwa, sasa hivi ndo anapendwa, tunamuweka katikati, yani tunaona kama kitu sifa, kama Mungu katutoa zaibaki na kwenye akili tumetoka fahamu, tumewaweka tunacheka kweli. Wala tuseme uongo, mie mwenyewe pia nilikuwa ninakaa na hao naona ndo wenyewe ni kumbe tunaharibu, tunafaa tuwakemee. Haki ya Mungu na Mtume. Sisi tunaona ndo mashoga zetu, marafiki zetu. Mimi binafsi nilikuwa siwachukii, lakini hivi sasa nimeanza kuwapiga sagotaji, si vizuri na hivi na vile. Wengine kweli, wengine hivi, hebu niambie. Sasa tunaitwa kweli sisi tukachukue pesa, na hii mikutano inafanywa kwa wakubwa. Safari ile ile Manson sijui nini hamkumbuki, kulikuwa kuna ile semina inasema sijui kama ya malaria au ya nini, watu wakaekwa walinzi, wakaekwa na maspai kwenda kutizama, kumbe wanafundishwa mambo ya uhanisi. Mtihani. Tuombe ya Rabbi husnul khatima na watoto wetu wasiotaka kusoma, wengine watukutu wakiitwa, wasiotaka kazi wanakubali.